Refresh.
Bwana Mabeste amekuja na track yake mpya akiwa amemshirikisha Country Wizzy, mzee wa speed, niko speed now. Track inaitwa Kinafiki. Sasa Refresh leo tutaka kujua kwamba kwa nini Mabeste amekuja na hii idea kwamba unafiki umekuwa ni mwingi sana kwake au imekuwaje? Eti kaka Mabeste, unafiki ni mwingi?
Unafiki ni kupretend, kuacha kumfanya mtu ajue ukweli na kumleta kwenye uongo. That's it. Tunaishi kwenye hayo maisha sana. Yeah, ndo idea ilikopatikania hapo. Yeah.
Unafiki.
Unafiki. Yeah.
Na unadhani una jumbe, una elimu ambayo kimsingi mitaa, familia, ndugu jamaa wananufaika nao kwenye wimbo wako?
Yeah, kwa sababu song yenyewe ina message kama hivyo ya mtu kutambua what the meaning of unafiki, alafu pia ukiachana na hiyo ina vibe, instrumental iko na vibe, mixing na hiyo instrumental. Unajua instrumental imefanywa na producers wawili. Amefanya Omi, producer Omi, na mixing and mastering imefanywa na Mason Selector. Shout out to you guys. So hiyo instrument yenyewe ina vibe.
Itanufaisha kweli wananchi?
Yeah, itawanufaisha kwa sababu hii music ambayo tumeirelease sasa hii ni kama yani kama watu wameisahau hivi. Yani kuna flavor nzuri, kuna music nzuri, lakini hii kama imesahaulika hivi kidogo. Kwa hiyo sasa tumeamua kufanya hichi kitu ambacho watu wamekisahau, watu wamemisi. Kwa hiyo ni flavor, ina flavor, ina message, yeah, ina kila kitu. For me what I see, country ameua mbaya sana.
Kinafiki kama unafiki unakuwa ni mwingi sana kwa Mabeste freshi. Lakini walimwengu tunakumbuka kwamba Mabeste na Mataluma walikuwa chini ya B Hits wakisimamiwa na Hami B pamoja na marehemu producer Pancho Latino, au vipi bwana? So tulimuuliza Mabeste kuhusu comeback yake na Mataluma na ndo majibu ambayo alitupa ni.
Mataluma naye alikuwa msanii wa Pancho naye. Sema Mataluma alikuwa anaimba nini? Alikuwa anaimba mchiriku ambao ndo sasa hivi singeli tunaita. Mataluma msanii mzuri, sijui yuko wapi sasa hivi.
Unasema?
Msanii mzuri sana.
Ametoa EP yake juzi.
Ha. Wewe acha wasiara, acha wasiara. Mimi sijui, I swear sijui. Ha.
Hazikufikii.
Yeah, lakini inawezekana mimi shida pia kwenye mitandao siko sana.
Lakini wasanii mbona wanatoa mafua kwa mnasikia?
Ya Mataluma sijui I say. Kama ametoa EP ya mchiriku au
Ina muda.
okay. Mzuri sana yule, mimi nampenda sana jamaa. Ana sauti nzito, sijamsikia mimi binafsi, sio kwamba kwa media yuko. Mimi binafsi sijamsikia Mataluma muda mrefu, hata kuonana naye. Yes, muda mrefu sana.
Na unajua hata kibao chake cha mwisho ni kipi?
Alikuwa na kibao chake kinaitwaje kile? Mama mama ntilie. Ai, hiyo sio. Hiyo sio. Hiyo sio. Ilikuwa na nyimbo yake moja inahusu mambo ya Uswahilini, Uswahilini, yeah. I don't remember.
Yaani mlikuwa lebo moja lakini wote mlikuwa Beats.
Yeah. Mataluma alikuwa sio, Mataluma alikuwa yuko beats, ila alikuwa anafanya kazi, music yake alikuwa anakuja kurekodia pale, for what I remember. Kwa sababu kipindi kile alikuwa Mataluma anarekodia pale, hata Lina alisharekodia pale. Sijui na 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 na, ni bora mimi nikimbie, sijui nini, nyimbo fulani kama Zuku, nimechoshwa na vikwazo na vituko, maneno ilikuwa Lina, hata huyo Amini naye alikuwa anarekodia pale. Yaani walikuwa wana joint zao ziko pale, Pancho alikuwa anaziproduce, lakini hawakuwa beats wale. Yeah.
Sema unajua wasanii wengi sana hatuwasikii na tunashindwa kuelewa ni vitu gani ambavyo vinafanya sisi tunashindwa kuwasikia kwenye game, hawatoi tena track. Na hapa tulimuuliza Mataluma, vipi, imekuwaje, kwa nini walipotea kimziki, na sababu ambazo alitupa Mataluma tunaweza tukawa tunazifikiria, hata wewe pia unazifikiria kama zinaweza ziko sahihi au kama mwana naye ndo hivyo tena anatafuta sababu. Alituambia kwamba kutokana na watu ambao walikuwa wanamsimamia, ambaye alikuwepo ni marehemu Ruge pamoja na marehemu producer Pancho Latino kufariki, ndio kilichomfanya mchizi akapotea kwenye game.
Lakini sasa hapa tutaka tumsikie Mabeste. Bwana Mabeste, hiyo ni sababu ya msingi ya mwanao kupotea kwenye game?
Wahusika wamefariki. Okay, I don't know, siwezi kujua ni kiasi gani alikuwa anafanya nao kazi hao watu, kama ukianza kwa marehemu Pancho, ukija kwa marehemu Ruge, sijui alikuwa anafanya nao kazi kiasi gani, na sijui yeye alikuwa ame invest kiasi gani kwa hao watu. Inawezekana kwa sababu kila mtu anajua jinsi alivyokuwa anafanya kazi na mtu. Kwa mfano kama mimi, kuto kuwepo Pancho haiwezi kunizuia mimi kuto kuendelea kufanya muziki, but naheshimu nafasi yake ambayo alioifanya kipindi yuko hai kwenye muziki juu yangu. I respect hiyo. Hiyo itabaki kubaki hapo kama heshima na kuendelea kumkumbuka kupitia kazi. Kwa hiyo mimi haijani affect. Sikinafiki si kama wewe hapo unapomzungumzia Mataluma huku unacheka cheka, si unafiki huu? Sasa si kama unafiki. The way ambavyo watu wanaishi. Huu ni uwanja wangu mpya nimenunua.
Utakuwa unashushia hapa ile ndege yako. Unafiki. Wewe popote ulipo, hili sio swala la kinafiki tena, kwa sababu kitambaa kinapatikana Esma Platnumz, Esma Dangote, Sinza Africa Sun.
Refresh.